Liman hamida. Sasa wanaenda kusujudu, mara wanasikia imamu anasoma, wakatatizika kabisa, hawajui sasa wako wapi. Au labda siku hizi kuna mukabirati sauti, kuna maiki, stima tuchukulie ikapotea, na wanawake waswali kule, sauti haisikiki. Lakini almuhimu, tukiangalia safu za wanawake zilikuwa ziko pamoja na safu za watoto migongo yao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sharru sufufi inda rijal akhiruhu, yani safu mbaya katika safu za wanaume ni ile ya mwisho, na safu nzuri katika safu za wanawake ni ile ya mwisho, na safu mbaya katika safu za wanawake ni ile ya mwanzo. Sasa hadithi hii inaonyesha kwa sababu safu za mwisho za wanaume, kwa sababu wanaweza wakashawishika kuangalia wanawake, sababu wako karibia na wanawake. Ndio maana kuwa kule safu ya mwisho safu zenu zinakuwa ni safu mbaya, na safu mbaya ya wanawake ni ile ya mwanzo, kwa sababu wanakaribiana na wanaume. Hii ni hadithi inaonyesha wazi namna vile ilivyokuwa. Ndio maana kuna historia, wengine walikuwa wakirukuu, akirukuu anaangalia nyuma, angalia mwanamke, kwa sababu safu ilikuwa pale. Wakasema ndio sababu ya kuteremshwa aya inayosema walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustakhirina, hakika mimi Mungu ninawajua hao wanaojichelewesha nyuma nyuma kule, na ninawajua wale wanaojileta mbele. Ukienda katika tafsiri utapata wanaeleza humo baadhi ya visa. Kuna mmoja alikuwa akiswali swali nyuma kwa ajili ya kutaka kuangalia wanawake. Ndio maana ukiona katika utaratibu wa Mtume, swala ilipokuwa ikiisha, wanaume wanabaki, wanaotangulia kutoka ni wanawake, watoka, kisha baadaye wanaume. Wanakatazwa wanaume kutoka kabla ya wanawake, ilikuwa inakatazwa kuonesha msikiti wa Mtume ulikuwa pamoja hivi. Lakini leo tumeweka kule, wanazuoni walipoulizwa, mbona sasa mmetoa fatwa kuwekwe stara, kuwekwe pazia, kuwekwe, wakaeleza ilifanywa hivyo baada ya kuingia fitna. Ikawa sasa watu wanakuja msikitini wanaangalia wanawake. Sasa kwa sababu ya fitna ikabidi tuweke, lakini haiko katika mafundisho ya dini, ni katika dharuriyatu dini, mambo ya kidharura. Kwa sababu ya fitna kuogopea hivi, lakini sivyo hivyo kiasili, mpaka imepelekea sasa, yani wanawake wanajihisi kama wametengwa tengwa, wanajiona hawana hadhi katika, mpaka hata kuchinja mwanamke ya wanaume hiyo, wakati hakuna dini imekataza, hakuna imekataza mwanamke anachinja. Mimi mwambia mwanamke kwamba msomee mtoto wako ruqya, si wajua kula Allah kula, mwekee kichwa, soma wewe. Yaani kumsomea pia mtoto dua, kisomo kidogo pia naona hii ni ya baba ya mwanamke, ya mwanangu, wanaume ndio wanasoma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaona watoto wa Jaafar wamedhoofeka, watoto wa Asma binti Abi Bakr, mume wake akiwa ni Jaafar, mume wake alikufa vitani. Sasa mama huyu Asma binti Abi Bakr, watoto wake wa Jaafar ikawa wamekonda, wanaisha. Mtume alipowaona akamwambia Asma, mbona naona watoto wa ami yangu wanazidi kuisha, au sio jicho la mtu hili? Mtume akasema hili litakuwa ni jicho la mtu linawamaliza hawa watoto. Ewe Asma binti Abi Bakr, arqihim, wasomee, wafanyie ruqya. Angalia, mwambie yule mama wasomee ruqya. Mama yule mume wake alikuwa shakufa. Mbia watoto wa Ambi yangu wanazidi kuisha, lijicho linawatangulia, tasbiquhumul ain, wasomee ruqya. Kwa mama anahitaji kwa watoto wake awashike mkono, kichwa, awasomee, lakini imeenda kwamba ni wanaume, ni wanaume, wakajitia mbali na hili kwa sababu ya huku kutengwa tengwa. Kwa hivyo watoto pia wasitengwe, wawekwe karibia na watu. Ndio maana anasema watu wakisoma historia ya Mtume hawatotatizika juu ya mambo. Kwa hivyo watoto wanaruhusiwa kuja kwa masharti hayo matatu yaliyowekwa katika dini, na huu ndio muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto vile alivyowapendezesha katika dini. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.